Rose mwanangu, nimekuleta duniani kwa makusudio maalum kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa baba yako. Baba yako alinitesa sana, alinifanyia mambo ya kikatili mpaka ikapelekea mimi kufariki. Mimi sikuwa jini, lakini nimekuwa jini kwa ajili yake yeye. Sasa basi mwanangu, naomba ulipize kisasi kwa niaba yangu mimi na wewe.
Kivipi mama?
Hakikisha baba yako asifanikiwe kwa chochote, si maisha yake wala sio ndoa yake.
Sasa mimi nitamjuaje baba yangu?
Unamuona huyu? Huyu ndiyo baba yako, anaitwa Mtemi. Huyu ndo kila kitu, chanzo ndo huyu. Na nilichokuambia naomba ukifanikishe.
Sasa mimi nitaweza vipi wakati mimi ni jini?
Kwa hilo usijali. Unamwona huyu? Huyu anaitwa Rukia, ni shangazi yako. Utachukua umbile la huyu, utaenda kuifanya kazi yako. Umenielewa?
Ndiyo mama, nimekuelewa.
Bwana Mtemi. Vipi ndugu yangu kuniita tena maeneo kama haya ndugu yangu?
Tuliza moli ndugu yangu. Hii ni sehemu special kwa ajili ya kupumzika, kurelax. Eh? So unakuja tu tuzungumze yaishe? Hapana bana, sio hivyo.
Ah, ndugu yangu unanikosea kabisa. Eh? Yaani umenipigia simu nyingi kibao ofisini mpaka nimeacha kazi. Haraka haraka nimekuja mpaka hapa. Haya, niambie kuna nini?
Ndugu yangu, mimi nilijua utaagiza moja, hata maji, soda hivi.
Haya, okay sawa, twende kwenye point.
Sawa rafiki yangu, unajua umri unakwenda sasa hivi. Na nimeona bora nitafute mwanamke. Na nimefanya tafiti, nimegundua kuwa mwanamke sahihi ni Witi. Witi ndo atakaye kuja kuwa mama watoto wangu. Maana yake ananifaa kwa kila kitu.
Wow, umewaza jambo zuri sana ndugu yangu. Tena katika maisha ya ujana huu umefanya kitu cha maana sana.
Nilijua hilo huwezi kupinga rafiki yangu. Ila kuna kitu kimoja ambacho kidogo kinanisumbua akili. Familia yangu mimi iko mbali sana. Iko Arusha huko. Na sijui huku itafikaje. Na mtu pekee ambaye anaweza kuja huku ni dada yangu. Lakini sasa nawaza atafikaje?
Ndugu yangu, yaani wewe ujanja wote huo bado tu huelewi mambo ya teknolojia. Uko wapi ndugu yangu? Siku hizi bwana usafiri nje nje. Magari sio kama yale ya zamani, gari linatoa moshi kama nini. Sio treni ndugu yangu kuja hapa. Kama pesa ya ndege kupanda ndege hamna. Anapata hata hizi gari za express hizi dakika ngapi tu, yani akianza safari hata saa hizi tu kufika saa ngapi usiku kashafika hapa ndugu yangu. Arusha hapa.
Yaani swala nilikuwa sifahamu kama kuna gari ambazo zinatembea usiku. Si tushazoea bwana. Gari tunajua inatoka alfajiri mpaka saa 11 iko hapa.
Sasa wewe cha
Sasa hizi ndio saa 11.
Sasa wewe cha kufanya. Mpigie simu, mwelekeze mpango uko hivi, ni siku fulani muda fulani. Atafika tu hapa ndugu yangu.
Kesho Witi ni happy birthday yake. Nimeona bora nikawaveshe na hili langu. Twende tukamveshe pete.
Basi sawa, hamna shida kama hakuna jambo lingine. Mimi naona nikimbie, maana haya mazingira ndugu yangu sio rafiki kwangu. Sajua tena heshima yangu. Na sasa nataka kuwa mchungaji, kwa hiyo watu hawataki kuniona sana katika mazingira kama haya. Na katika hili Itabidi nikuite wewe.
Naam.
Utakuwa mzee wa kanisa wewe.
Na unajua hivyo vitu haviwezi kufanikiwa mpaka uwe na mke. Ili ukuwe na stara fulani inatakiwa uwe na mke. Ndio maana anafanya ili haraka.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Marhaba mwanangu, karibu sana baba.
Habari mama.
Nzuri.
Ah, shikamoo.
Marhaba baba.
Karibu Mtele, hapa ndo nyumbani kwetu. Na huyu ndo mamangu mzazi. Hao wadogo zangu pia. Mama, huyu ndo mchumba wangu ambaye nilikwambia nitamleta, anaitwa Mtele.
Sawa kabisa mwanangu, uliniambia na mchumba utamleta. Karibu sana baba. Huyu ni binti yangu wa pili kuzaliwa, huyu kijana wangu wa tatu, huyu wa nne. Wa kwanza kaka yao mkubwa hayupo Makoti, yuko safari. Hapa ndo nyumbani, baba naye ametoka, lakini karibu sana mwanangu.
Aya, asante mama, na pia nashukuru kuwafahamu, na kuna mengi ambayo tumepanga mimi na Witi, na imani atakwambia mama.
Sawa mwanangu.
Ila mama, mbona mimi roho ina sita huyu kijana kumuoa dada yetu?
Wewe dogo naye vipi, hebu kaa kimya.
Piteni ndani wanangu, karibuni ndani. Wewe unajua usiwanda huu. Anataka dada yake asiolewe. Wewe. Wewe.
Naam.
Wewe unaongeaje mambo hayo mbele ya wageni?
Sasa mama, si ukweli mimi roho ina sita, yani roho inaenda hivi hivi.
Ukweli gani ambao una wewe wakati unaongea vitu vya ajabu mbele ya mgeni?
Sasa mama, kama ukweli situuweke tu ukweli tu.
Sasa ndio ongee mbele yake kweli Jaki?
Sawa, haya, huyu tunamjua.
Hawa ni wasomi wanajuana wenyewe mwanangu walikopatana. Wewe ya nini mambo unataka dada yako azekee hapa? Eh? Unanitia aibu bwana. Hebu nenda kamuuliza anakunywa soda gani. Nenda bwana, unamwaibisha dada yako.
Ah, naona umeshajiandaa tayari.
Niko vizuri hapa.
Ah, okay. Tumsubiri dada dakika kadhaa hivi nahisi atakuwa anaingia.